Tarehe 18 ilikuwa ni Jumanne ya wiki hii, okay? Na tunaelewa tulikuwepo hapa diwani kupata mawili matatu kutoka kwa familia ya Kirui baada ya kuondokewa na aliyekuwa bosi wa Tigers Music, na kama unavyopata kuona muda huu nipo na wasanii wawili kutoka Tigers Music, nipate mawili matatu kutoka kwao, taarifa walizipokeaje, kwa kuwa nilitamani Jumanne hii ya tarehe 18 kupata mawili kutoka kwao, lakini kuna mambo ambayo yalitokea ikakosekana muda wa kuongea nao hapa Alobo Vibes TV. Nyagdi, inakuaje?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mishe zinakuaje?
Ah, unyama.
Nyama.
Yeah.
Bwana, kwanza niseme poleni sana kwa kuondokewa na aliyekuwa bosi wa Tigers Music.
Atushapoa blast.
Okay, poleni sana.
Asante.
Poa. Natamani kujua Nyagdi, wewe taarifa za Pepsi kutuacha ulizipokea ukiwa wapi na ulizipokeaje?
Na taarifa nimeziona, yani kuna mchumba wangu ambaye yupo sasa aliniambia kwamba Pepsi katuacha. Na mimi mwenyewe nilikuwa sijaamini, ile alivyokuja kunitumia picha nini ndo nikawa nimeamini.
Okay.
Yeah.
Leo tupo, kesho hatupo.
Kabisa.
Poa. Jambo lingine ambalo natamani kulijua kutoka kwako, sawa? Lipi ambalo unajivunia kwa aliyekuwa meneja wako, yani Pepsi? Lipi ambalo unajivunia kipindi ambacho ilikuwa Tigers najivunia kitu fulani kutoka kwa Pepsi?
Mimi cha kusema ni kwamba najivunia tu kwa kuwa amenifanya mimi kuwa mimi. Yeah. Maana nafikiri bila yeye labda nisingekuwa hapa nilipo sasa hivi. Kwa nashukuru tu kwa kuwa kwamba amenisaidia mimi kuwa kama Nyagdi. Asante sana. Yeah.
Na kwa asilimia kubwa tukufikiria labda kwenye All Stars hii, kwa kuwa ninyi tayari sio familia ya Kirui upande wa mziki, mmebaki familia kwa kuwa mliwahi kufanya kazi sehemu moja, na maanisha mmebaki urafiki ule wa nje na mziki, lakini upande wa mziki kila mtu sasa hivi anajitafutia njia yake ya kufikia malengo yake, sawa. Na wewe ulipokeaje taarifa ya kusema bwana Nyagdi wewe unahitajika kwenye All Stars ya kumwenzi nani, ya kumwenzi Pepsi aliyekuwa meneja au tajiri wa Tigers Music?
Kwanza niseme kwanza ni Kirui ni kama familia.
Okay, asante sana bwana. Tutapiga story baadaye.
Abe ndio sasa ndio nishasikia.
Tutapiga story baadaye. Okay, kamalizie take basi.
Haina mambo.
Basi poa, nitapata mawili kutoka kwako Rich, mambo?
Fresh.
Kama kawa.
Ah, baridi blaza.
Bana, poleni sana bwana.
Ah, tumeshapoa.
Okay, poleni sana.
Asante.
Poa, hili tuanzie hapa hapa ambapo niliishia upande wa Nyagdi, kwa kuwa nyote ni familia ya Tigers Music, au tuseme nyote mlikuwa familia ya Tigers Music, lakini sasa hivi kila mmoja anajitafuta kwa njia yake. Rich, wewe walivyo ku approach Rich, unatakiwa uje uweke sauti ya kumwenzi aliyekuwa bosi wako wa Tigers Music. Taarifa ulizipokeaje?
Ah, tuseme kwanza ni kitu ambacho kilinishangaza kwa sababu nilipigiwa tu simu kwamba sijui twende studio tukaingiza All Stars kwamba nani Pepsi amefariki. Kwa ni kitu ambacho kwanza nilichukulia kama utani kwanza, nilikuwa sijaamini. Baada ya kuingia mtandaoni nikaona maposti mengi sana, baadhi ya watu wa karibu, watu wakiwa karibu walikuwepo wanamposti posti, ndo hapo nikawa na tumaini la kuamini kweli kama amefariki. Na kwa masuala kwa upande wa kuingia studio sikuwa na kipingamizi kabisa. Yaani ilikuwa ni moja kwa moja, kauli sikupinga. Ilikuwa ni moja kwa moja na nikaenda mpaka studio, nikaenda kuingiza sauti. Yeah.
Hapakuwa na ukakasi wowote ule, labda ni muda mrefu hamjaenda studio kama ilivyokuwa awali ninyi kama familia?
Hamna ukuwepo shida yoyote ile, sema unajua sisi ni watu ambao tuliwahi kuishi sana pamoja, kwa nafasi tena ile ambayo tuko nayo sasa hivi. Tumefanya All Stars. Yaani tuseme ni tunajikuta ni tupo kwenye ile hali kama ya mwanzo tu, yeah, kama hali ya zamani tu, tuko vile vile ndio tunavyojiona.
Okay.
Yeah.
Poa. Na jambo lingine Rich ambalo natamani kulijua kutoka kwako, tunaelewa kidogo sasa hivi industry imekuwa ni ngumu sana. Mziki hapa nyumbani kwetu umekuwa ni mgumu, na miongoni mwa wasanii ambao wanazaniwa wanaweza karudi Kirui, wewe ni miongoni mwao, okay? Labda inapotokea bosi wa Kirui da bwana, baada ya All Stars mimi natamani fulani fulani fulani, rudini bwana tufanye kazi kama before. Hili utalipokeaje?
Ah, mi so kwamba eti sijawahi kuambiwa hivyo. Yeah, maana hata Nyaga ishawahi kunipigia simu nimkute nyumbani kwake. Akaniambia masuala kama hayo. Akaniuliza vipi, upo tayari kurudi kwenye kundi, nataka tukurudishe. Lakini mimi sikuwa na ule utayari. Yeah, nilimjibu tu kwamba nitajifikiria kile kitakachokuja kichwani mwangu nitatembelea hicho hicho, lakini mawazo yangu, kichwa changu hakikuniruhusu. Ya akili yangu haikuniruhusu kurudi. Ndio.
Muziki wa makundi kidogo kwako bado.
Amna, sio kwamba kwangu bado, yani kurudi tu, yani mtu akishatoka sehemu, mshaenda huko unaenda kujipambania. Kurudi sehemu ile inakuwa kama vile tena, yani inaonyeshaga mtu kama vile yani ndo amefeli saa mazima. Ya, kwa afadhali kama ni ukimya, niwe tu ukimya tu hivi hivi. Ya.
Ingelikuwa muda huu Pepsi anatutazama kupitia Alobo Vibes TV, ni lipi ambalo ungemwambia la mwisho?
Ningempa salamu tu kwa sababu tokea mimi nitoke kule upande wa pili, yale maongezi yalikuwa ameshayumba, sikuwa naongea naye sana. Ya.
Basi poa, asante sana kwa muda wako, nikuachie time kidogo nini ukaendelee na shughuli, na poleni sana kwa msiba.
Asante sana.
Familia sana.
Familia mwana.
Lakini kwenye birthday usikose bwana. Kwanza njoo hapa. Kwenye birthday ya mtoto wako usikose.
Lazima niwepo, si ni mwanangu?
Jumatatu.
Lazima niwepo.
Utakuwepo?
Nitakuwepo.
Basi poa, mimi nitafika pale mapema kabisa, mimi nitakukaribisha.
Fresh.
Wazee.
Baridi mwanangu.
Basi poa, asante sana bwana. Mimi nakushukuru sana wewe ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Nilikuwa na Nyagdi lakini tulikuwa tujamaliza na Nyagdi, ikawa imetokea emergency, natakiwa akamalizie take yake, lakini nikawa nimemalizia na ndugu yangu ambaye ni familia. Okay, Nyagdi amerudi. Poa. Nyagdi, mimi kwa kumalizia, kwa kuwa pale tulipoishia nishamaliza na Rich Quellow. Kwako natamani kujua baada ya hii All Stars kumalizika, amemaliza kila kitu. Ikitokea labda Nyago amejaribu kukumbuka mazuri ambayo mlikuwa mnayafanya mkiwa pamoja, akasema nimeimiss familia yangu. Nyagdi, Rich Quellow, fulani fulani fulani, rudini kundini tufanye kazi, sawa? Wewe unaweza ukafanyaje ikiwa Nyago anatamani tena mrudi kwenye kundi mfanye kazi pamoja?
Ni sawa, ni sawa. Sema kwamba sasa hivi unajua unaelewa tena mazingira yalivyo sasa hivi. Mimi naweza nikapenda kuimba kwenye kundi afu nikawa nafanya kazi zangu mwenyewe. Kama watakubali, lakini kwa sababu wakisema kwamba kundi irudi ni sawa. Ila wakubali kwamba Nyagdi naye atakuwa anafanya kazi zake binafsi. Yeah. Ni sawa, mimi nipo radhi kwa chochote, yaani kwa lolote kile niko radhi, ila kusema kwamba wakifungua, wakisema kwamba kundi inarudi, ila wakubali tu kwamba Nyagdi awe anafanya kazi zake binafsi ni sawa.
Okay.
Yeah.
Poa. Na jambo lingine tunaelewa kuwa Nyagdi sasa hivi ni mtu ambaye anajitafuta kwa njia yake mwenyewe kwenye safari yake ya mziki. Sawa. Labda wakati ambao ulikuwepo pale Tigers Music, najua kuna mazuri na mabaya ambayo mtu aga anafanyiwa. Lipi ambalo unamkumbukia Pepsi?
Pepsi tuseme ni mtu ambaye alikuwa, yani tuseme alikuwa ni mtu ambaye anapenda utani sana. Yaani mimi sijawahi kusema kwamba huyu jamaa aliwahi kunifanyia kitu fulani kibaya nikisema mbele ya mtu, hapana. Ila ni kwamba mtu ni Pepsi ni mtu ambaye alikuwa anapenda kutania sana. Anaweza kukutania kitu ukafikiri kwamba anaongea kwamba yupo serious amekutukana kabisa. Ila kwamba ukija kuchunguza ni mtu ambaye anapendaga sana utani sana sana. Yeah.
Okay. Poa. Na tunaelewa mtaani kuna zile kauli kuwa wasanii ambao walijiondoa Kirui, right? Baada ya kutoka pale ni kama walivyokuwa Kirui zilikuwa ni hatua 5 mbele, sawa, lakini walivyoondoka zilikuwa ni hatua 10 nyuma. Ina maana ni kama wamepiga hatua 5 mbele na hatua 10 nyuma. Ina maana nataka kumaanisha baada ya kuondoka pale Kirui kuna kuyumba fulani ambako kulionekana kwenye safari yenu ya mziki. Hii kauli iko poa?
Hamna aliyeyumba, sema tu tunafelishwa.
Mnafelishwa.
Yeah.
Mnafelishwaje?
Support basi.
Support.
Yeah.
Okay.
Ndio inatufelisha. Ila kusema kwamba support ingekuwa nzuri, mbona kama tumepiga hatua kubwa zaidi ya pale tulipokuwa.
Okay.
Nasema support ndio inasumbua, zinakuja zinaenda, zinakuja zinaenda, sio poa. Yeah.
Wapi umesimamia sasa hivi?
Mimi sasa hivi tu nimekaa pale ambapo Mungu atabless nini, kufanya kazi fresh. Ila kwa sasa hivi mimi sijaona cha kufanya.
Okay.
Yeah.
Haujawa na cha kufanya vipi? Management ipo au haipo?
Hamna, mimi sijaona management.
Haujawa na management.
Yeah.
Ikiwepo management kazi itafanyika.
Lazima.
By the way, mimi napenda unavyoimba, una kipaji, yani talent unayo, yani talent unayo, yes. Kipaji unacho, sawa. Yani kinachohitajika hapo ni support sasa mameneja waje.
Yeah.
Uchawi upo. Usije kawa usharogwa Nyagdi afu uelewi.
Blaza, mimi mwenyewe najiuliza sana. Sema tu sasa mazingira.
Isije kawa wanakuambia siku zote sawa. Uvumilivu ni kitu cha maana. Unaweza ukachili ukawa unasikilizia, sawa, unavumilia. Lakini uvumilivu ukipitiliza sometimes inakuwa sio poa, unapoteza muda mazima, sawa. Amka bwana, usije kawa umerogwa.
Blaza, mimi nipo macho.
Upo macho.
Yeah, sana.
Ila wasanii wanaroga.
Wasanii wanaroga.
Anaroga.
Yeah. Anaroga sana.
Ushawahi kuroga?
Hamna.
Basi.
Sijawahi na sijawahi kujaribu kuroga.
Hujawahi kujaribu.
Hapana.
Basi poa bwana, asante kwa muda wako. Hii hapa mwanangu.
Asante sana brother.
Au sio?
Mnyama.
Mimi nikuache mkaendelee na kazi kama kawaida.
I know.
Shukrani sana. Asante sana kwa ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Behind the camera ni naye mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, na huyo si mwingine ni Chopole 121 sniper mwenye masafa yake 1989 kutoka pale niliposimamia mpaka pale ambapo amelishikilia bomba lake mkononi. Naendelea kukushukuru wewe ambaye bado unaendelea kuikumbatia Alobo Vibes TV kama familia. Asante.